Ya Kenya inasisitiza wagonjwa wa korona kwenye hospitali za umma hawatozwi fedha zozote. Haya yanajiri Kenya ikirekodi visa vipya 667 na kufikisha jumla ya visa 16,268.
Wanasema mnyonge hana haki, lakini kilio hakipuuzwi. Kwenye hospitali ya rufaa Chuo Kikuu cha Kenyatta, waliolazwa kuuguza korona wanasema mifuko yao inaandamwa na bili za ajabu.
Tukikuja hapa tu kujua ni kulipisha.
Mama mmoja aliyepigia simu KTN News anasema yeye na wanawe watatu pia wamekwama hapa. Ada inasemekana kuwa ya malazi ni shilingi 3,100 kwa siku. Hesabu zake na wanawe watatu kwa mwezi mmoja zinakaribia shilingi 400,000.
Amount ni 3135 kitanda peke yake per day.
Na uongeze madawa.
Madawa hujaeka.
Na serikali inayomiliki hospitali hiyo ilipokabiliwa na maswali ikaendelea na majibu ya kawaida ya kudai kuwa haijaitisha chochote.
And this is a case that we've actually managed and we are managing to follow through. There are no costs, and the Cabinet Secretary has announced this several, several times. There are no costs at public facilities when it comes to treatment.
Kama ni hivyo, ni afisa yupi aliyeandaa bili kama hizi huku taarifa za kila siku zikipeperushwa kuwa hakuna malipo? Wakati huo idadi ya maambukizi ya korona ikaendelea kupanda baada ya kukagua sampuli 5,075, Kenya ilinakili visa 667 vipya vya korona saa 24 zilizopita.
And this brings to total the number of positive cases in the country to 16,268. And our cumulative cases stand at 266,102.
Wakati huo Wizara ya Afya imesema japo kwa jumla maambukizi ya HIV yamepungua nchini, Wakenya milioni 1.1 wakiwa kwenye huduma za matibabu ya HIV, wasiwasi upo kwa idadi ya wanaopimwa wakati huu wa korona.
And what this means is that majority of our people are no longer visiting health facilities for HIV testing services, and therefore there's a decline in knowing the true status when it comes to HIV.
Wakati huo watu 11 wamefariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 273. Watu wengine 311 wamepata nafuu, jumla ya idadi ikifika 7,446. Mark Namaswa, KTN News.
Namna wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa amefariki akiwa na miaka 81 katika